Kauliza jo, mwafu uko wapi? Nikamwambia jo niko hapa NTSA. Kaniambia buda jitoe haraka kabisa. Unaitiwa makarao, hiyo nini yako? Sikia, hiyo nini yako? So driving license ulioipata ama hukuipata?
Yeah. Z after kitu kama tuseme 4-5 days nilijijazia hiyo raia imeniosha because hakuwa anachukua simu.
Yeah.
Hakuwa hajachukua simu. So nikaamua tu wacha niende tu you guy kwa driving school. Nikalipa hiyo pesa kiraya.
Oh, okay.
Aya, nikaenda you guy tukaanza kufunzwa.
Na hii time unaweza drive.
Hii time naweza drive jo.
Yeah.
Nimepewa gari ndogo jo ya plastic. Naambiwa this is your car. Niko hapo no. This can't be my car.
My car is parked outside.
Hey, can you reverse the car?
Yeah.
I can't give.
Kureverse ni ile ya kiraya. Kwenda mbele ni ya kiraya. Kafika kwa roundabout you guy. Who is supposed to move? Gari moja iko hii side, ingine iko hii side, ingine iko hii side.
Yeah.
You guy, no, I'm not supposed to be doing this. Mpaka nikasikia kuuliza jamaa anatufunza, do you have a car? Because what you're saying here. Hoja shida ukijifunza kudrive kwa streets, chuo waga make sense. Yuko ushamezea hivyo.
Yeah.
Juu ulijifunza kubreak hizo masheria before ufunzwe hizo sheria.
Mm, mm, mm,
Yeah. Umezoeanga zile zetu.
So ananiambia story ya roundabout. Ilibidi unajua pia hapo ilibidi nimjenge kidogo ndo ni pass because nilikuwa nazidunda.
Yeah, oh.
Because mimi nilikuwa nazipiga tu kiraya. Mwambie if you come to the roundabout just go.
Oh, but sasa inamaanisha huu best yangu alikucheza basi ali did the right thing.
mm.
You guy couldn't drive. He was saving the country.
You guy, ile raha ilinifundisha ni raha sio ya kawaida.
Yeah.
Ilikuwa raha sio ya kawaida. Because ilikuwa inaniambia usipatie mtu njia. Nilikuwa niambia hivyo.
Yeah.
Usipatie mtu njia. Funga.
Oh, ile Rael kufundisha saa actual car.
Ile raha ilinifundisha physically before niende shule.
Oh. Yeah.
So nilijua hiyo ndo driving.
Ile kuwa mang'aa.
Zile hakuna kuacha, ilikuwa inaniambia usiache space in between cars.
Mm,
Yeah.
Ati matri itakuingia. Shikanisha gari. Okay, jo, na sijui ku drive jo.
Unakapeleka up close.
Close kabisa. So that's why nilikuwa nazianguka.
Iza jo, lakini you guys, si ndio?
mm. Yeah, he's a man.
Is about that. Mi time nilichezangwa back in the days nikitaka passport, eh?
Mm,
Thinking ni around 2006, you guy.
mm,
So nimeamua wacha nitafute pasipoti nibaki nimeenda kule nafaa kwenda.
mm,
So kuna best ya hii raya yetu jo, the same way ulichezwa na best yangu, mi cheza kwa jo na best ya coaches jo. Yeah, raya fulani jo nilikuwa nimeheshimu mbaya.
mm,
So hii raya isha ilikuwa zile raya zinaenda pale karibu na Nyayo House zina hang out, so zinajua watu.
mm,
So ishaniambia nipatie tu thao 3, hii passport itatoka chap chap, si ndio? Ufiti haikuchukua pia do ya books, ili thao 3 ilikuwa ya kufacilitate. So nipatie thao 3 alafu tutapatana pale, alafu ni kuintroduce tu mse, upigwe picha chap chap kila kitu it happens, si ndio? Hii time bado jo niko YFM.
mm,
You guys, nikarushia hii raya hii thao 3. Wacha sasa nianze kuitafuta jo. Yeah, 'cause hiyo siku I think, I don't know kama M-Pesa ilikuwa, but nakumbuka tulipatana tao nikampatia.
mm,
But sasa ilikuwa gani upatana na msee lazima umdungie simu.
mm.
So every time nikidungia hii raya haichukui simu. But nikienda studio inabidi nizime simu.
Mm, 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 mm,
Nikiwasha simu napata missed call ya hii raya.
mm.
So mpaka nikakaa nikafikiria, this dude used to listen. Ikishasikia tu niko nimeanza nini, ina try kunidungia.
He was a devoted listener.
Yeah. You guys, jo, hivyo ndo niliosha jo hiyo do.
Mm,
So ilibidi eventually ikabidi tu ni go to the right way ndio
mm,
Hiyo tao tatu.
nipate nini. Yeah, hiyo ilienda tu hivyo. So nikalearn jo, sometimes jo ushai notice you guys just go the right way.
mm. Just go the right way, man.
The right way ndo na the best way.
Mm,
The right way ni poa.
Yeah. Yeah, kuzata nini yangu nilipotezaga kiraya hivyo tu. Inaitwa driving license jo.
mm.
Lakini driving license yangu ilifanya nikalearn juu ya kitu inaitwa the butterfly effect. You guys unajua the butterfly effect?
Uh-huh.
Haujaisikiaga ile ati a butterfly might flap its wings in Mathare?
Mm.
Alafu ile time ina flap its wings in Mathare, someone in Runda is getting a stroke.
Mm.
Yeah. Hizo vitu mbili ziko, hiyo nasema gani, kuna kitu small kabisa inaweza happen ile ita affect kitu ingine huko mbele.
Okay. Mm, mm, mm. Oh, okay.
So mimi jo kuna siku jo nisha get busy jo, you guy. Mi na dem fulani tume get busy.
Mm, mm,
Afu akanidea nivae ngodha yake jo, you guy.
mm,
So nikang'ara thong.
Mm.
Kung'ara thong jo, nishaendaga hivi ile story tu yangu ya thong, nikashikwa pale University Way.
Mm.
So vile nilishikwa University Way, si karibu nilikuwa nafaa kulala ndani, lakini juu nilikuwa nimevaa nguo sifai kuvaa, nikahepa, sindio?
Mm. Mm.
So vile nilihepa nika lose nini? Nika lose driving license yangu.
Mm.
Kwa sasa sikuwa na doa ya kubribe raya.
Mm.
Si raya ika insist kubaki na driving license yangu. So mi nikaishia nikasema, ah, nita apply tu for a new one.
Mm.
Nika apply for a new one, design tu ya hii raya isiyo ya kawaida. Nikaenda nikaiget pale chini ya KRA. Ilikuwa hizo siku za KRA unapatiwa. So nikapata hii driving license iko mpaka na namba, iko na kila kitu, iko na expiry date. Mi nikajua hii driving license iko sawa.
Mm.
Then ikakaa ika expire. Vile ili expire nikaenda online jo, you guy. Sunge mnaweza apply
Mm.
Mm.
online.
Mm. Mm.
Yeah.
Through a citizen.
Mm.
Yeah, nikiweka details zangu inasema hizi si details zako. Yeah, hii namba unaweka si yako.
Mm. Mm.
You guy, nikamwacha nijipeleke NTSA. You guy, nikapanga line NTSA kuipeleka.
Mm-hmm. Ilikuwa ngware ama?
Mm.
Yeah, azizi ma lunch time hivi nikaipatiana.
Mhm.
NTSA waga hizi side za Upper Hill, si ndio?
Mm.
Yeah.
Mm.
Nikapatiana, ule dem akaichukua. Kuna dem fulani akaichukua, akaingia kwa nini, akaniuliza, "Did you go to driving school?" You guy, anajua pia driving school niliendaga driving school, but si unajua kavile memory yangu aga mbaya.
Mhm. Mhm. Mm.
So nilienda driving school, but sikumbuki driving school niliendaga.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilienda pale Ngara. So place alinishikia ni, "Where were you tested?" So apparently hapa Nairobi kuna kuwaga na specific places za kutestiwa.
Mm.
Ulitestiwa wapi driving?
Mm.
Ulitestiwa wapi?
Hapo tu tao, you guy.
But unajua jina hiyo place specific?
Zizi, siwezi kumbuka.
Kusaa vile aliniuliza
Siwezi kumbuka.
Mm.
sikuwa najua.
Mm.
Akaniambia, "Wait there." Si nikaenda kungoja kafala.
Mm.
Then eventually nadungiwa na best yangu fulani. Nashindwa, sichukuagi simu mara mob, but hiyo siku nikaona, since watu wana haraka, wacha nichukue. Kauliza, "Jo, mwafu uko wapi?" Nikamwambia, "Jo, niko hapa NTSA." Kaniambia, "Buda, jitoe haraka kabisa, unaitiwa makarao, hiyo nini yako. Sikia, hiyo nini yako ni fake, jitoe." You guy, nilijitoa haraka jo.
Ndio ulikuwa umengojea kwa room tu kiraya, you guy, huko.
Yeah,
You're waiting for the license.
sindio? You guy, inaitwa the butterfly effect, 'cause kile nafikiria, as much as sikuwa tested na driving,
Mm.
Mm.
ile first certificate ile nilipataga through driving school, hiyo nafikiri ilikuwa origi, sindio?
Mm. Eh. Eh. Mm.
But sasa hii ya pili, hii renewal hii haikuwa origi.
Eh.
You guy, the butterfly effect, you guy, aka a thong nearly got me in trouble.
Mm.
Eh.
Guy, usicheze jo. So mimi ilitoka teke jo.
Ulitoka tu teke NTSA mpaka kejani.
Yeah.
Eh.
Alafu hapo NTSA ni place ya nini, ya driving, eh?
Alafu odema kuja kuuliza. Eh.
You guy, ile reverse nilichapa hapo.
Eh.
Cheki, niko sure walibaki pale jo, walisema nini?
Kula, it's a qualified driver.
Yeah, one thing's for sure, he can drive.
Eh? He can drive.
You guy, nilikatandika hiyo, alafu ushaijidanganya ati unafuatwa.
Eh? Eh. Mm.
So niko naishia hiyo time naishi Lang'ata, eh, you guy, unajua vile nilienda yenda hivi, nikachapa, nikaenda maside za nini,
Mm. Mm.
The odd life. Eh.
si ni pale hapa hill.
Eh.
Chapa hivi, nikaenda nikaa naenda maside za community, nikapanda, alafu instead of nichape Mbagathi, you guy, nikaichapa hivi, nikaenda tao, teremkia Valley Road, Valley Road nikaingia huko tao, nikaenda,
Eh. Eh.
So unaangalia tu ma side mirror, you guy.
yeah, nikaenda kuattack nini, nilikuwa naingilia kule inaitwa nini hii place, nena
Eh? Mm.
City Stadium.
Mm.
Sasa ndio nikaconnect nikienda Lang'ata Road. You guy, anacheza jo.
Ah, hiyo thong ilikuwa kala gani?
Yeah? Ya red jo, you guy.
So ule
I should have been a warning.
Danger, danger jo.
huo demu wa DL hakutafuta tena.
Danger.
Yeah, hakunitafuta,
Mm.
Oh.
lakini alikuwa anataka kunipeana. So hiyo ni kitu moja nazaambia raiyaa,
Mm.
Mm.
like ka utapata fake
Eh.
Mm.
license, make sure unajua hizo testing institutions, kuso unafaa kujua.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu sasa shida jua hiyo,
Mm.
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 mpaka leo sina driving license. Sasa lazima niende driving school.
Mm.
Oh.
Hakuna kitu painful kama uko na over 10 years of experience
Mm.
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 na umeenda pale jo kupatiwa ka plastic jo.
Mm. Eh, tzzz.
Hii jusau kutumia the right ways.
Mm.
Eh.
Kwa saizi nasikia ati apparently ni ngumu saizi vile wamedigitize vitu, ni ngumu sana kufake vitu.
Mm.
Unaweza fake, but it's going to be expensive.
Okay. Eh. You go ukienda hiyo refresher course uniambie. Mm.
Oh yeah, driving.
Mm.
Saizi saa nikienda nataka tu kulearn manual.
Mm.
Nitakuwa mtu wa fire. Kwa tu nifundishe manual.
Mm.
Mm. Oh.
Because the rest of course najua niko hata naweza jifanyisha sijui ndio.
Eh.
Mm.
Ni siku ya kwanza na unafanya hivi.
Mm. Mm.
Unafanya hizi vitu vizuri sana. Nifundishe manual.
Eh, eh.
Nataka tu kulearn manual.
Oh, lakini unajua hiyo raiyaa yenye itakuwa inakufundisha itafurahi.
Yeah.
Inaweza toka hata iende mpaka kejani.
Mm.
Juu unaweza mwambia niachie gari. Mimi najua kuendesha.
Oh, iniache tu nipige maraoni leo.
Mm.
Ikuachie ndae kirayo uende mpaka kejani.
Yeah, niko.
Utoke hapo uende mpaka Ocha.
Eh, eh.
Inakupigia jioni. Niko Kericho.
Nilishindwa kanyaga break, eh?
Mm.
Yeah. Oh, okay.